Ngai ũyũ nĩwe gĩtugĩ kĩa Ridi, ũyũ nĩwe mũthuri wa Ridai, nĩ ũndũ wa contact you kuona relation Q.
Wadau na wadakuzi, hivi leo tumepokea habari za kuhuzunisha sana kuhusu Kenyan gospel musician Betty Bayo ambaye anafahamika vyema kabisa kama Beatrice Mbugua ambaye ameiaga dunia. Na kulingana na family members aliweza kuiaga dunia kuamkia leo November 10, 2025 akipokea matibabu pale Kenyatta National Hospital. Na habari za kuhusu ugonjwa wake zilikuwa revealed na former husband wa kwake Pastor Victor Kanyari ambaye aliongea na Nation na kusema kwamba the hitmaker of 11th hour amekuwa kibattle na blood cancer ambayo inafahamika kama leukemia na alikuwa akipokea matibabu pale Kenyatta National Hospital. Na alisema hivi: "Betty has been in the hospital for one week. She died today at 5 a.m." Na kwa wale ambao hawajui Betty Bayo, Betty Bayo ni mwanadada ambaye aliweza kujulikana vyema kabisa kwa wimbo wake wa Kikuyu unaoitwa 11th Hour ambao ulikuwa so inspirational kwa wengi, na nyimbo zake zingine ambazo zilikuwa zinafanya vyema kabisa na zikapendwa na Wakenya ni kama Ngai Ti Mũndũ, Atasimama Nawe and ni Kuhadwo. Na aliweza kusema kwamba condition ya Betty Bayo ilianza kuwa worsened wakati ambapo alikuwa akipokea matibabu ya kupunguza ya kansa na ikaweza kuleta repercussions katika mwili wake na akawa na excessive bleeding. Na huyu ambaye aliweza kusema hivyo ni Betty Maina ambaye ni Murang'a Woman Representative. Alisema hivi: "Together with the spouse Hiram Gitau, the father of Betty's children, Pastor Kanyari, and friends of Betty, we want to tell the members of the public that today we have lost Betty Bayo." Na alienda mena kuexplain kwamba huyu mwimbaji mara ya kwanza alikuwa admitted at AAR Kiambu Road before kuwa transferred to Kenyatta National Hospital on Friday, November 7th na as a condition worsened. Alisema hivi: "She has been unwell, suffering from leukemia. She was suffering from excessive bleeding. The doctors tried to do their best, but by the will of God she has rested. We are transferring her body to Kenyatta University Referral." Na wale ambao pia waliweza kuongea pale ni fellow gospel musician Ben Githae ambaye aliambia mafans na familia kwamba watafanya official burial and funeral arrangement soon. Na kifo chake kimeweza kuwashangaza wengi saa pale kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu alikuwa very active hata pale TikTok, Instagram, despite yeye kuwa mgonjwa. So ni kitu ambacho kimewashoka wengi pale. Na last post ya kwake ilikuwa pale Sunday November 9th ambayo aliweza kushare Bible verse just a day before yeye kuweza kuiaga dunia, ambapo alisema, "I can do all things through Christ who strengthened me." Na just 2 days earlier on Friday, November 7th, alipost another message: "If not for God, it could have been worse. May God protect you this night. Good night." Betty Bayo anajulikana vyema kabisa for worship songs and inspirational lyrics. Wadau, tumeweza kumpoteza mwanamuziki mzuri sana wa Injili ambaye aliweza kuteka mioyo yetu na ni kitu ambacho yenyewe tutamiss sana. May her soul rest in eternal peace.